Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi Yo Media. Nkoto Mpanji ndimi jina langu. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike, kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii na vile vile kudondosha komenti yako. Ombi la mawakili wa Sean Diddy ama P Diddy Combs aruhusiwe kufika mahakamani bila kupigwa pingu katika kesi zote zijazo mahakamani. Ombi hilo liliwasilishwa na wakili Mark Agnifilo kabla ya P Diddy kufikishwa mahakamani huko Manhattan Jumanne ya wiki hii kwa ajili ya kesi yake ya biashara ya ngono na ulaghai. Tunaandika kwa niaba ya mteja wetu Bwana Sean Combs kuomba kwa heshima kwamba mahakama ielekeze huduma ya wanajeshi wa Marekani imfungue kabla ya kumleta katika chumba cha mahakama kwa ajili ya kusikilizwa kwa kesi zote zijazo mahakamani. Ombi hilo la kisheria lilisema kama ilivyoripotiwa na People. Agnifilo alidokeza kuwa P Diddy mwenye umri wa miaka 54 alikuwa amefungwa pingu miguuni wakati wa kufikishwa kwake mahakamani hapo awali Oktoba 10 bila uhalali wowote. Wakili wa utetezi alidai pingu hizo ziliibua wasiwasi mkubwa kuhusu upendeleo wa jela hiyo. Aliongeza, vizuizi hivyo pia huingilia uwezo wa mshtakiwa kuwasiliana na wakili wake na kwenda kinyume na kutendewa kwa haki kwa washtakiwa. Hili ni suala la kutia wasiwasi sana kwamba kwa heshima kubwa lazima lishughulikiwe mara moja. Mawakili hao walimweleza Jaji Arun Subramanian ambaye tayari amepanga kusikilizwa kwa dhamana siku ya Ijumaa, yani leo hii. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Pashanaji Media, kifupi U Media, uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saruti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike, kushare na kudondosha comment yako kufuatia taarifa hii ya P Diddy. Na leo tutapata taarifa kama endapo dhamana imetolewa na vile vile maombi ya mawakili wake kuhusu kutofungwa pingu kwa P Diddy wakati anatolewa katika gereza huko Brooklyn kama litakuwa limekubaliwa. Sina la ziada. Asante, bye bye.